Kusababisha uende kwa waganga, vitu ambavyo vitakusababisha uache prayer, vitu ambavyo vitakusababisha uache kuingia kanisani, vitu ambavyo vitakusababisha ukate tamaa. Hivi leo nataka niite watu katika madhabahu haya niwaambie kwamba usiruhusu ukapata uzito, uzito wa kutoomba, uzito wa kutoingia katika ibada, ukakufanya ukakubaliana nao. Mtu ambaye ana hatima, sometimes unahitaji kujisukuma kuingia katika ibada, unahitaji kujisukuma kuingia katika maombi. There is a period you need to struggle. After struggling, neema ya Bwana inashuka. Baada ya kung'ang'ana katika maisha yako, baada ya kung'ang'ana with prayer, wameitisha prayer and fasting, wewe unaona kana kwamba sasa sitaweza, ni lazima uingie, hata kama ni kujilazimishia hapo, maana neema ya Bwana inaposhuka, unaweza kuwa umeng'ang'ana asubuhi, umeng'ang'ana mchana wote na maombi, lakini wakati sasa inafika jioni, oh, unapata kumbe katika kung'ang'ana kwangu nilishinda, maana mimi ni mtoto wa hatima, na kwa sababu hatima inanena katika maisha yangu, oh, sitaruhusu kitu kidogo kinitoe katika laini. Mimi nitamwangalia Bwana, maana yeye ndiye aliniita. Hata kama watanikalia vikao na kujaribu kuninyamazisha, oh, mimi ninajua kwamba tangu mwanzo jina langu lilichaguliwa. Hata na wewe nimekuja nikuambie, your name was appointed. Katikati ya watu wengi ulichaguliwa. Ndio maana katikati ya milano yote ni wachache wako katika madhabahu, wale ambao ni watoto wa hatima, watoto ambao destiny yao tayari iliandaliwa hata kabla ya kujengwa kwa kanisa hili. Wakati Mungu aliruhusu madhabahu yawekwe, alijua nitamwelekeza Anita, nitamwelekeza Mama Kazo, nitamwelekeza Zawadi katika madhabahu haya, na atakapofika katika madhabahu haya nitanena mambo yake, maana destiny yake ameiweka katika madhabahu. Nisikie kitu kimoja. Wakati mwingine unaweza kuwa uko mahali ambako hausaidiki. Sometimes unaweza kuwa unaabudu mahali ambapo hausaidiki. Hapo mahali sio kwamba ni mabaya, lakini your destiny haiko katika maeneo hayo. Unahitaji a destiny connector. Unahitaji mtu ambaye atazungumza mambo katika maisha yako. Hauhitaji mtu ambaye atakufata kwa sababu ya kazi ya mume wako, mtu ambaye atakufata kwa sababu ya kazi yako. Hauhitaji mtu ambaye atakupa leadership kwa sababu ameona una mali. Unahitaji a destiny connector, mtu ambaye anaweza tambua ni nini kilicho ndani ya maisha yako, maana every one of us has a potential. Kila mmoja wetu ana uwezo, hakuna mtu ambaye hawezi. Kila mmoja wetu, nilikuambia, ana kitu ambacho Mungu amemuumba nacho. Mungu si mpumbavu. Mungu hawezi akaleta project ya hasara katika madhabahu. Mungu hawezi akaleta project ya hasara katika dunia hii. Mungu hawezi akaumba mtu ambaye ni omba omba, mtu ambaye ni hasara, mtu ambaye hana maana. Yule sio Mungu. Mungu ambaye tunajua akikuumba ana mipango, ana mipango miema katika maisha yangu. Aliniumba with a purpose for a reason, na mimi najua makusudi ya Mungu lazima yatimie. Kwa hivyo yafuatilia makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima uelewe, ni lazima uelewe vizuri destiny yako haiwezi ikakufa, huwezi ukapoteza tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe makini, ujue kwamba wakati ambapo destiny iko katika maisha yangu, vitu vyote ambavyo napitia ni maandalizi. Hivi leo nakuletea habari njema. Pengine ulikuwa unalia, ulikuwa unaomboleza na hali ambayo unapitia, lakini hivi leo nakuletea habari njema. Yale mambo unapitia ni hatima yako inaandaliwa, ni ushuhuda unatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ukipewa kitu ambacho hujafanyia bidii hautakitunza vizuri. Ukipewa mali ovyo ovyo utaharibu. Ukipewa baraka ovyo ovyo utaharibu. Ukipewa amani na mume wako ovyo ovyo utaharibu. Ni siku moja mume wako akuambia hautaenda kwa ibada. Ni siku moja mume wako ainuke akuambie kila siku unapeleka tu pesa kanisani, kila siku ni wewe tu na kanisa. Ni siku moja ainuke, that is your destiny. Inaandaliwa mpaka unashangaa huyu mtu wakati mwingine ananiambia niombee, akiminywa ananiambia niombee, lakini wakati mwingine ananiambia usiende kanisani. Jumapili anakuambia kaa hapa, wewe acha kulialia. Hiyo ni sehemu ya destiny yako. Ni lazima Uelewe, ufahamu ya kwamba ninaandaliwa. Na wamama wengi wametumia waume wao kama excuse. Mume wangu hataki nikuje kanisani na nimekaa tu kwa nyumbani, hata mume hajui. Mazishini linaenda mazishi, hata mtu alijui. Lakini ikifika saa ibada, mume amenikataza kwenda kwa ibada, na hata mume hana shida naye kwenda kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tu hata wazuri wanatoka nyumbani wakisema, wanaaga wakisema naenda kanisani, na anaenda kwa mshahara kwa jina la kanisa. Wewe ukitaka kufanya dhambi usitumie jina la kanisa. Aga nyumbani ukisema naenda kwa mshene, usifanye kanisa likachukiwa. Kila siku tu kanisani. Kuna wengine wanaaga kuanzia asubuhi, naenda kanisani hadi saa 12 naenda kanisani, anarudi saa 1. Sasa mume anafikiria kuhusu hii kanisa, ni kanisa gani asubuhi mpaka hata kama ni mimi nitakuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima ujue kwamba kuna vitu unaweza pitishiwa mpaka ukashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mwingine usipokuwa makini, pastor anaweza ingiwa na roho mpaka akwambie msiombe. Wiki hii msiombe, wiki hii tumngojee tu Mungu, mtu asiombe. So lazima tupate watu prayerful ambao wanajua pana hii ni part of our destiny. Kwa hivyo lazima tuinue kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, hatima ina wakati wa kutimizwa. Destiny has time to be fulfilled. Hatima ina wakati wa kutimizwa. There is time to fulfill the promise. Wewe kama mwana wa hatima, as a child of destiny, you must know there is a time for the promise to be fulfilled. Hatima yako kuna wakati itatimia. Bwana Yesu asifiwe. You need to have patience. Ni lazima uwe mtu wa saburi, uwe mtu wa kuvumilia, uwe mtu wa kungojea. Lakini wakati unangojea kuna kitu lazima ukuwe unafanya. Hautangojea tu ya kwamba namngojea Bwana na wewe umekunja mikono yako. You must work hard for your life. Ni lazima uweke strategies katika maisha yako. Ni lazima uweke mpangilio katika maisha yako. Watu ambao wako mpango leze, hatima yao huenda isitimizwe, lakini watu ambao wako na mipangilio katika maisha, even as you wait upon the Lord, waiting sio tu kungojea na umeketi, kuna kitu ambacho unafanya. Oh, there is a procedure in waiting. There is a process in waiting. Maana wakati wake ukifika itatimizwa, hata kama watakuwa wamekataa. Wakati wa hatima yako ukifika, ahadi itatimizwa. Hata kama ulikuwa umeahidiwa ya kwamba Mungu atakupa uzao, atakupa watoto, ikifika wakati wa Bwana itatimizwa. Angalia Abrahamu na Sara, wamengojea miaka mingi, lakini wakati ulifika akatimiza. Mtoto wa hatima, hakuna haraka katika maisha. Hebu ngojee Bwana, tulia. Hebu angalie Lazaro, kwa sababu alikuwa mtoto wa hatima, amekufa, lakini Yesu hana haraka, maana wakati wake ukifika atatenda. Ndio maana wakati ulipofika alielekea katika mji wa Bethania. Alipoingia maeneo ya Bethania, watu walikuwa wanaomboleza, watu walikuwa wame give up. Wapendwa, sometimes unaweza kuwa ume give up katika maisha, wakati mwingine unaweza kuwa umekata tamaa. Inawezekana unaweza kuwa umekata tamaa, inawezekana unaweza kuwa umeacha, inawezekana unaweza kuwa ume give up, inawezekana unaweza kuwa umefika mwisho kama vile Lazaro alifika mwisho mpaka akazikwa akasahaulika. Inawezekana watu wa jamii yako wamekusahau, inawezekana kanisa lako limekusahau, inawezekana mchungaji wako amekusahau, inawezekana watu wa kwenu wamekusahau, lakini wakati wa Bwana ukifika, wakati wa Bwana ukifika, nasema wakati wa Bwana ukifika, atatenda katika maisha yako. Destiny iko na wakati wa kutimizwa. Destiny iko na wakati, hatima yako iko na wakati wa kutimizwa. Mtu asikuangalia akakwambia miaka imeisha. Mtu asikuambia dada unapita kuolewa. Wewe si mkate ambao unapita sell by date. Mwamini Bwana, jua kwamba there is my time. Bwana Yesu asifiwe. Kama wengine wanaendesha magari, acha kuwaonea wivu, it is their time. Hii destiny yao imekuwa fulfilled. Kama wengine wako na watoto, Anita, acha kuangalia ukisema mbona mimi. Your time is Coming. Maana wakati wako ukifika, Mungu atatenda. Achana na wale ambao wakati wao umefika wakae, wewe endelea na safari. Wasikuambia umefika mwisho, utatembea hiyo safari, utafika, utatembea hiyo safari. Wakati wa Mungu ukifika, hata kama uko katikati ya matatizo, hata kama uko katikati ya kukataliwa, hata kama uko katikati ya vita, wakati wa Mungu ukifika, anatenda. Hataki kujua ni nini kilifanyika, hataki kujua waliongea nini. Yeye angalia habari za wanadamu. Habari za wanadamu ni za kawaida, wao ni lazima waangalie habari kemkemo. Wakati wa Bwana ukifika, atatimiza. Wewe usichoke, usichoke kuomba, usiseme Mungu ameniacha. Mungu hawezi kuacha wale wanamwabudu. Wakati ukifika, ahadi itatimizwa. Wakati ukifika, mambo yatainuka. Wakati ukifika, mbegu itakuwa. Wakati ukifika, mazao yataonekana. Wapendwa, kuna wakati wa kila kitu katika maisha yako, ni lazima uelewe. Kuna wakati wa kulima, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kupalilia, kuna wakati wa kuongeza mbolea, kuna wakati wa kuangalia kama ndege wanakula, kuna wakati wa kuangalia kama wezi wanakula. There is a time for everything. Na kisha kuna wakati wa mavuno. Wakati wa mavuno ukija, unasahau mateso yote, unasahau ulivyolima, unasahau ulivyorudia kupanda. Maana ni wakati wa mavuno. Your time is coming. Acha kusikiza maneno uliambiwa. Wengine uliambiwa mamako ndio mchawi. Nimekuja nikuambia mamako si mchawi. Angekuwa mchawi angekuwa kama wewe bado ni kitoto. Alikupa nafasi akakulea, umekuwa mtu mzima. Your mother sio mchawi. Angekuwa mchawi angekumaliza. Wewe unaishi leo maana alikulinda, alikuwezesha ukafika miaka hii. Shakata yapo zikaba. Unaambia mamako ndio alifunga maisha yako, kisha unaamini, na ukiona kweli vifungo vinainuka. Maana nilikwambia laana hutekelezwa na mapepo, maroho. Maroho yakisikia umeamini ndani ya kitu yanakuja kutekeleza kitu hicho. Hivi leo nikakuangalia nikakwambia wewe umeathirika, imani yako italeta mwili wako kukaa kama umeathirika, maana kutaletwa mapepo ya kuathirika yatatekeleza laana hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu ukifika, tupate msomi Habakuki 2:3. Habakuki 2:3. Destiny has time for the promise to be fulfilled. Kuna wakati wa ahadi kutimizwa. Kwa wale watu ambao wanaona kwamba hatima yao imechelewa, wanaona hatima yao ni kama havitakuwa, wameanza kutafuta shortcuts katika maisha, wanatafuta njia za mkato. Usitafute njia za mkato. Baraka za Mungu zinatajirisha na hazina majuto. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki 2:3.
Habakuki 2:3 inasema, maana jonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa,
Maana jonzi hii ama ndoto hii ama maono haya ni kwa wakati ulioamriwa,
inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake,
inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake,
wala haitasema uongo.
Wala haitasema uongo.
Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Japo kawia, ingojee, Kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Na jana niliambia watu wa kwamba destiny iko na njaa, hatima iko na njaa na kiu cha kutimika. Bwana Yesu asifiwe. So kila mpangilio ulio ndani ya maisha yako, huo mpangilio sio wewe unaharakisha, it is destiny itself, it is speeding up, it is accelerating ili ikatimie, japo kwamba itakawia, haina budi, maana lazima itendeke. Bwana Yesu asifiwe.